Kwa masikitiko makubwa sana, nimesikitika kupokea taarifa za msiba wa Kitundu. Mimi namfahamu kama Raidanus ama Rai Gojo. Nafikiri dancers wengi wanamfahamu kama Rai Gojo ama Raidanus ndio jina lake la mwanzoni, lakini baada ya kuigiza series za Jua Kali alipewa husika wa Kitundu. Ni dogo ambaye nimemfahamu tangu akiwa mtoto mtoto kabisa. Alikuwa jirani yangu, kwa jirani yangu anakaa nyumba kadhaa kutoka kwetu Temeke. Kwa hiyo namjua tangu mdogo, nimemchukua akiwa mdogo, wazazi wake walitupa akiwa mdogo, tukiwa tunaendesha kundi la Best Friends ambao nilikuwa mimi, B-Boy Seki na kina Shobigo, wakati huo wakina Shebi Nyali Twins na Bajuni, H Bajuni na madansa wengine wakati huo. Najaribu kuwakumbuka wengine kwa haraka haraka, nashindwa kuwataja. Yeah, kwa hiyo tulimchukua Rai akiwa mdogo sana sana, akiwa kama na miaka 5 6 sijui. Mimi nilikuwa namuonaga Rai akiwa na mimi Kitundu, nyinyi mnamuita Kitundu. Akiwa anaruka ruka sarakasi, nikipita mtaani pale anapenda kucheza, ananifuata fuata vile nini, baadaye wakamleta kwenye kundi. Tukawa tunamfundisha basi. Baadaye mbele watu wakawa wanapenda anavyocheza. Kwa hiyo alipata nafasi ya kushiriki kwenye baadhi ya videos za wasanii wakubwa wakubwa miaka ile akiwa mtoto, na ndio watoto wadogo wadogo, ukiacha B-Boy Seki ambaye aliinspire watoto wengi kucheza sababu alikuwa mdogo, generation iliyofuata ikawa ni generation yake yeye. Yeye Zungu wa WCB, Zungu alikuwa anacheza na Zungu alikuwa anakaa na Rai nyumba moja. Akina Kiju, unaona. So namjua muda mrefu, nimemkuza tangu akiwa mtoto, ana heshima na respect sana. Amekaa kwenye kundi langu kwa muda mrefu tangu akiwa mdogo. Nilipata kazi kadhaa nikajaribu kumpa azifanye. Ukiangalia video ya Young Dee Tunapeta, utamuona kwenye video ya Young Dee mule na anajulikana kama Kibongoto, na kipindi kile pia watu wengi walikuwa wanamuitaga Kibongoto. Ukiangalia video utamuona pale ndo Kibongoto anatumwa na Young Dee pale. Ukiangalia video za Sumari utamuona Rai. Kuna video moja alicheza kama main character ya Patera, mwache mwenzi ya Patera na mpenzi wake yuko pale. Lakini pia ukiangalia Mama Mubaya utamuona, utaona watoto wengi kwenye Mama Mubaya, na zile video zimeshutiwa mtaani kwetu kabisa pale Temeke home kabisa zimeshutiwa. Kwa hiyo ya baada ya hapo tukawa tuko naye na kundi la Best Friends na nini, tumefanya naye mashindano mengi sana. Ametusaidia kwenye mashindano mengi sana kwa uwezo wake wa kucheza, umeona. Wakati mimi natoka Best Friends na kuja THT, kundi liliendelea chini ya B-Boy Seki. Walifanya dance 100 100. Ukiangalia kwenye mashindano dance 100 100 yote utamuona Rai akiwa na Best Friends. Umeona eh? Yeah, amefanya kazi na Rich Mavoko pia I think. Amefanya kazi na Rich Mavoko na Makomando pia amefanya nao kazi miaka fulani ya nyuma hivi. Umeona? So ameendelea kujitafuta kwenye namna hiyo. Mi pia nikarudi nikafanya naye tena kazi. Best Friend still ilikuwa inaendelea, wakawa wanafanya kazi hivyo kwa pamoja, mashow na nini, alikuwa anafanya sana kazi na Sumari. Umeona? Baadaye ilianzishwa shindano la Kinondoni Talent Search la Paul Makonda akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Akamwambia Rai njoo uje kushiriki. Wakati ule mimi nilikuwa ni chief judge wa upande wa dance. Kwenye upande wa dance nilikuwa mimi, kwenye upande wa kuimba alikuwa ni Peter Msechu, kwenye upande wa vichekesho alikuwa ni MC Pilipili, na kwenye upande wa waigizaji waliwakilishwa na Kajala. Mashindano ya Kinondoni Talent Search. Kwa aliingia ile mashindano, washiriki kwenye dance nakumbuka wakati ule alikuwa Koi Mzungu, Angel Nyigu. Koi Mzungu alikuwa na mdogo wake huyu ambaye nafikiri sasa hivi wanafanya wote mambo ya Cheka Tu. Angel Nyigu mnamfahamu, dansa maarufu sana. Rai ndo alikuwa mshindi wa kwanza, Lamata alimuona pale. Kwa Lamata aliniulizia Rai kutoka kwenye Kitundu, kutoka kwenye Kinondoni Talent Search. Nikamwambia namfahamu, akasema miaka 9 nyuma, imagine. Leo 2025, anambia nataka nije kufanya series ya dance, namtaka huyu dogo. More than 5 years baadaye Lamata anakuja kunikumbusha kwamba bana nataka kufanya ile series, namtaka Rai Kitundu.
Muita Kitundu. So yeah, mimi mwenyewe alinishtua Lamata sababu nilikuwa nishasahau. Kwa akamchukua, kamlea vizuri sana kama mtoto wake. Kwa sababu Rai Kitundu mnasema sisi tulikuwa ni kama tulikabidhiwa. Ilifika muda alikuwa anakaa tu kwetu kwenye familia yetu, anakaa pale na kina Seki, Biboy Seki na kina Shebinyari. Kwa hiyo hana malezi yale ya nyumbani kwao, yani hana malezi yake yote ni sisi ndio tumemlea tangu utoto wake mpaka anakuwa. Baadaye kwenye ukubwa wake akapata mama ukubwani ambaye ni Lamata, na amemlea sana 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 sana. Kwa kweli Lamata amekuwa akicommunicate na mimi mara kwa mara, Lai akisumbua na nini, tunamrekebisha, tunaongea naye, amejitahidi sana kumrekebisha, kumweka kwenye mstari na nini. Yeah, nakumbuka mwaka jana kama sikosei 2004 sijui nafikiri ndo aliumwa sana. Lamata akanipigia, Lai anaumwa sana. Pigia akanieleza changamoto ambazo Lai anazipitia na nini. Nikamwambia nitaenda kuongea naye. Nakumbuka nimeenda Temeke nyumbani. Nikaonana naye, alikuwa ananikimbiaga. Kwa nikienda ananikimbia, ananikimbia kwa sababu alikuwa anajua mimi ni mkali. Unaona? Kwa mara nyingi sana alikuwa ananikimbia. So, kuna siku nikamkuta sasa ndo anaumwa. Kutana naye nikaongea naye vitu ambavyo alivyokuwa anaumwa na mazingira ambayo nimemkuta. Amatambia Msami, nimehangaika sana na Rai. Hebu jaribu naye kuongea naye na nini. Nimeongea naye. Basi akaikava, akakaa sawa, akarudi kwenye game. Yeah, so kwa kweli yani Lamata umejitahidi sana sana sana. Umejitahidi sana kumuuguza, umefanya kila uwezalo. Umenipigia simu nyingi sana, tumeongea mengi sana kuhusu Lai, kuhusu Kitundu. Kitundu ndo watu wanamjua sana kwa jina Kitundu. Mimi nafikiri jina la Lai limenikaa sana kwa sababu ndo tumekuwa na tukilijua hilo jina. Kwa hiyo Lamata kiukweli amepambana sana na huyu dogo. Amepambana naye sana Msami, piga simu sana, ongea na Lai, ongea na Lai, ongea na Lai. Umeona? Hivi ya Lai watu fulani wapo wanadili naye, mistaki ya watu wanamharibu Lai, yani hivi na hivi, yani si unanielewa? Na and by the way mimi niliwatafuta watu. Kaambia oi, inakuaje mazee, mboni hivi, mboni mnamletea miaisho dogo, umeona? So watu walikuwa wanaona vile akifanya jua kali Lamata akimlipa dogo akitoka na hela, yani wanamuwai, wanamdaka juu kwa juu, wanamtumia yani. Si umenielewa? Wanamtumia. Mimi nampigia oe hivi na hivi na hivi. Mpaka kuna kipindi yani unaona Lamata anakuambia kila nikijaribu, kila nikifanya hivi dogo, umeona napambana Msami. Naambia usikate tamaa, huyu dogo mazingira tu aliyotokea ndio yanapelekea anakuwa hivyo. So amepambana sana sana. Ameumwa sana mara ya kwanza, amelazwa, kahangaika naye mpaka amepona. Ameumwa kweli yani, kahangaika naye kweli kweli mpaka amepona. Na hivi tunavyoongea, nimeongea naye, kimsingi yeye ndo ameubeba msiba. Sisi tumeubeba katika namna yetu, lakini wakati msiba unatokea nilivyoongea naye, yani ni mtu ambaye kama nilivyosema ni kama mama yake. Yeye mwenyewe Lai alikuwa akipata shida anampigia Lamata na nini. Yeah. Lakini kabla sijaondoka Tanzania nakumbuka nikutana naye. Sikupenda, nilimkuta kama karudi tena kwenye yale mazingira. Na Lamata alikuwa analalamikia sana kwamba da. Lakini sitaki kumlaumu marehemu, ni mtoto. Lakini ninachotaka kusema hapa, tuangalie sana vijana wanaoingia kwenye industry, kwenye entertainment kiujumla. Tuangalie vijana sana, mtoto wako, rafiki yako, kakako, mfuatilie marafiki zake, vitu anavyovifanya, anavyoji associate navyo. Yaani angalia, fuatilia. Umeona? Mimi naumia kwa sababu makundi ndio amemfanya Rai. Leo tunazungumza maneno haya. Basi ndio mwisho wake ambapo umefikia. Tumuombe tu rehema na neema za Mungu